Klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba Sport Club inatarajia kuanza safari hivi leo kuelekea visiwani Zanzibar kwa ajili ya kuweka kambi ya maandalizi ya michuano ya klabu bingwa barani Afrika ambayo imefika hatua ya robo fainali na inayotarajiwa kuanza kutimua vumbi tarehe 29 mwezi wa 3 mwaka 2024. Akizungumza maandalizi hayo, meneja wa habari na mawasiliano wa klabu ya Simba Sport Club Ahmed Ali amesema wameamua kuweka kambi visiwani Zanzibar kwa ajili ya utulivu na kumpa mazingira mazuri Mwalimu Abdelhak Benchikha kwa ajili ya kutafuta kikosi kizuri ambacho kitaweza kuwakabili Al Ahly. Simba dhidi ya Al Ahly watacheza siku ya tarehe 29 mwezi wa 3 mwaka huu 2024 kwenye dimba la Benjamin Mkapa majira ya saa 3 kamili usiku. Ahmed Ali amezungumza kuwa lengo la kuweka kambi visiwani Zanzibar ni kwa ajili ya kocha, pendekezo lake kwamba anahitaji kutengeneza mazingira ya kikosi ambacho kitaweza kumkabili Al Ahly ikiwa visiwani hapo ni sehemu ambayo imetulia, na anaamini kwamba atatumia wakati wa usiku kutengeneza kikosi ambacho kitaleta matokeo mazuri uwanjani. Nikukumbushe tu kwamba mchezo mwingine utakaochezwa tarehe 30 mwezi wa 3 mwaka 2024 ni Young Africans dhidi ya Mamelodi Sundowns ambao utachezwa saa 3 kamili usiku, ambapo watarudiana siku ya tarehe 5 mwezi wa 4 mwaka 2024 majira yakiwa ni hayo hayo saa 3 kamili usiku. Mchezo wa Simba dhidi ya Al Ahly ambao Simba atakuwa ugenini utachezwa saa 5 kamili usiku, tarehe bado haijajulikana. Na mkuu wa msafara wa timu ya taifa Taifa Stars ambaye ni rais wa shirikisho la soka Zanzibar Suleiman Jabir ameelezea hali ya kikosi hicho mara baada ya kuwasili Azerbaijan kwa ajili ya mashindano ya FIFA Series. Stars imeweka kambi katika mji mkuu wa nchi hiyo Baku ili kujiandaa na mechi dhidi ya Bulgaria na Mongolia. Suleiman anasema kikosi kiko vizuri na wanatarajia kwamba watapata ushindi, hivyo Watanzania wanahitaji kuwapa sapoti kwani wanaamini nguvu ya mashabiki basi itasababisha matokeo mazuri kwa timu ya taifa Taifa Stars. Na sasa tuzitazame habari za michezo za kimataifa ambapo tunaanzia pale darajani Stamford Bridge ambapo klabu ya Chelsea inatarajia kumwongeza mshahara winga Mwingereza Cole Palmer mwenye umri wa miaka 21. Nyongeza hiyo inakuja ikiwa bado hata hajatimiza mwaka mmoja toka alipojiunga na klabu hiyo akitokea klabu ya Manchester City. Kwingineko, klabu ya Manchester United hawatarajii kumsajili moja kwa moja Sofyan Amrabat mwenye umri wa miaka 27 mwishoni mwa msimu huu. Kukumbusha tu Amrabat yupo United kwa mkopo akitokea Fiorentina na tayari klabu ya Juventus ina nia kumsajili Morocco huyo. Tumalize pale Barcelona ambapo tunaambiwa klabu ya Barcelona wanatarajiwa kuwajaribu tena kumsajili kiungo wa klabu ya Feyenoord Molanzi Mats Wieffer mwenye umri wa miaka 24. Naye kocha wa zamani wa klabu ya Southampton na RB Leipzig Ralph Hasenhüttl ameteuliwa kuwa kocha mkuu wa klabu ya Wolfsburg ya ligi kuu ya Ujerumani. Kocha huyo mwenye umri wa miaka 56, raia wa Australia, anarejea kibaruani kwa mara ya kwanza tangu aachane na Southampton mnamo mwaka 2022. Anatua klabuni hapo kuchukua mikoba ya Niko Kovac aliyefutwa kazi siku ya